Wanawake wawili na wote nitaka kuwahalalisha kwa wakati mmoja kwa pamoja.
Ehe. Yani kuwaoa kwa pamoja. Ehe.
Je, yawezekana?
Hilo tu.
Hilo tu.
Haya, mmesikia nafikiri swala lake. Asema yeye una wake wawili atakawaoe kwa pamoja siku moja. Je, yafaa? Yafaa, lakini hutoweza kuozeshwa kwa pamoja. Utaozeshwa huyu baada ya huyu kuwa ni huyu, na lazima wakubaliane, manake wajua wanawake hata ukafanya iye, Mwenyezi Mungu anena iye, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mail, hamuwezi kufanya uadilifu wa mapenzi. Mapenzi hamuwezi kwa wanawake, haiwezekani kabisa. Hata ukafanya iye, mmoja atakwambia tu, hata kuna bwana mmoja huyu alikoko akinunua ndizi mpaka zile ndizi uzipima, ikiwa moya si ndizi tatu, lakini hizi tatu kilo kasrobo, hizi tatu hizi nusu, taka na hii pia ziwe tatu kilo kasrobo, kwa kupenda kufanya nini? Uadilifu. Akawa humuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba kwa huu uadilifu nifanyao, na ikiwa siku ya kufa wafe pamoja hawa wawili, manake nisiwe na uadilifu, nisiwe nimeambiwa nime nini, mmedhulumu. Haya, kweli Mungu akamtakabalia ile dua yake, wale wakafa kwa pamoja. Sasa wamekufa kwa nyumba moja, mlango wa kutoka ni ikawa tusi ikitoka hii ya kwanza, ule mmoja atanena, ulinitoa mimi mbele, ulikuwa hunipendi, atakaule abakie. Wao pia maiti. Ikabidi aite fundi kuvundwe, kutiwe mlango wa pili, ili tusi zikitoka zitoke pia. Hakusalimika ulelo sindizini, akamuota ulelo toka kwenye mlango wa kawaida. Na yua mimi hunipendi, umenitoa mlango wa zamani, ule ndio umemtoa kwenye mlango mpya. Salala kwenye tusi kutolewa nyumbani pia. Sasa yafaa kuozeshwa. Kama kuozeshwa, manake we huwezi kutamka ukanena nimekubali kumuoa. Lazima utakubali, utanena nimekubali kumuoa Khadija, kisha unene nimekubali kumuoa Fatma. Lazima utangulize mmoja kisha wa pili. Lakini huyu nayua lengo lake si hapo. Lengo lake kwamba amewaoa siku moja, afaa kwenda kustarehe nao siku moja. Naam, kodisha room number 1 na number 2, ingia huku, ukitoka ingia huku. Haiwezekani, lazima mmoja awe atatangulia. Na lao hata sharia ingekuruhusu waweza pamoja, lazima ungeanza na mmoja kisha wa pili, lakini hilo halifai. Kwa hiyo lazima mmoja akubali, bidi urushe shilingi. Sasa uovu shilingi siwe ya sholei, wajua ile shilingi ya sholei, huku nkinyata na huku nkinyata. Jamaa kwa Waswahili tulipokuwa vijana waambiwa shilingi ya sholei hiyo, maana yake huku nkinyata huku nkinyata, ule kila kitaua mimi nitaka kinyata, yo hayui tu. Una bahati nzuri, kumbe haisi kote nkinyata. Lazima atangulia mmoja, lazima. Lakini kufa waweza wanne, wewe siku hiyo ukaoa wake wanne, naam, oa wanne, watukue munwe chai pamoja, lakini kila mmoja ameisitiri, yani ameisitiri kwa mwendani wake, kwa maana avae vazi la heshima mbele ya mwanamke mwendani wake. Baadaye wewe tukua huyu ambaye nyinyi subirini hapo hapo, akitoka namba 2, akitoka namba 3, wewe swali raka mbili na kila mmoja, haina neno. Umefahamu ha? Licha wawili hata wangapi? Wanne. Hampe huyu aulize.